Bwana official Kevo, kocha hata masaa 24 bado hajapata na klabu, tayari kashawapa alama tatu za kwanza.
Oya, huyu kocha ni balaa. Unajua nilikuwa navyomuona Ally Kamwe anaandika sayansi ya mpira, si sayansi ya football. Unajua labda Ali anataka kutumotivate, lakini da, kama amepata tu vibali ndani ya masaa mawili. Unaona Chikola mali anayo mguuni, Edmund John mali anayo mguuni, Zimbwe Junior JR amezaliwa upya mali anayo mguuni, Djigui Diarra ni kama amerudi kuwa prime yake ambayo tunamfahamu nayo tokea ligi imeanza. Nadhani huyu kocha ndo kocha ambaye atafanikiwa zaidi ndani ya kocha cha Yanga. Yaani ni kocha ambaye unajua Romain Folz tulikuwa tunamsifia, lakini huyu kocha sasa hivi tumesema hatusifii kocha tena. Kocha atajisifia kwa mpira wake uwanjani. Romain Folz ndo alikuwa kocha wa mwisho kusifiwa. Yaani huyu kocha, trust me, hatutamuelezea sana.
Bwana.
Ogopa sana. Football science, unajua what is science? What is science?
Hebu ambie wewe.
Science is a broad concept. Humo ndani kuna ma decomposition, ma composition, ma mixture.
Bwana.
Kwa mfano goli alilofunga Celestine Ecua. Kama kocha anafundisha timu ana sayansi ya football, mchezaji wake hawezi akafunga goli alilofunga Celestine Ecua. Amefunga kwenye engo. Kocha anamwambia bwana mchezaji, sio lazima uliangalie goli ndio ufunge. Unaweza ukawa kwenye impossible angle. Piga nyuzi 90 ukaangalia kipa yuko wapi ukakevu. Kama kocha wako hana hiyo science ya football, hawezi akafundisha. Na uzuri sasa huyu kocha anatupenda mashabiki vibaya. Mnajua sisi tulikuwa tunampenda Romain Folz, lakini Romain Folz hakutuonyesha mapenzi ya wazi wazi mashabiki. Lakini kocha nimekutana naye hapa muda mpira umeisha. Hey, good fun, good fun, good fun. Picha linaanza kwanza kocha kanisha ni follow kaka.
Kufolo.
Ah, huyu kocha ana mabala. Yaani huyu kocha Romain Folz watu wanasema alikuwa anaandika andika sana. Huyu kocha mimi siandiki. Kocha ataelezea mwenyewe science ya football ikoje. Na akatuita sisi mashabiki ni catalyst. Unajua kazi ya catalyst wewe?
Bwana we. Catalyst rubric and change.
If any substance that speed up chemical reaction. Yaani kama ulikuwa una test oxygen, basi sisi ni hydrogen peroxide viwanjani.
Bwana.
Kasema tu mtakapokuwa wengi mkiendelea kuanikiza, magoli yanakuja. Leo tulikuwa tuko wengi lakini sio wengi kwa idadi hiyo. Tumepata goli mbili. Yaani kocha anatuita sisi mashabiki. Kazi yetu sisi ni kwenda uwanjani tukumpressurize. Bwana hebu hiyo science hiyo chemical speed up chemical reaction itokee kitu. Yaani hapo ni kama unachukua labda manganese 4 unachanganya na hydrogen peroxide. Kwa watu wa chemistry watanielewa. Mimi najua wewe hujui.
Mimi nakuelewa.
Ah, unanielewa wapi?
Mimi na PCB.
Una PCB eh?
Na PCB.
Sawa, hiyo PCB yako utaichukua wewe afu utaangalia na ya kocha wetu ipi ni science kweli kweli. Bwana huyu kocha wetu mimi sitamuelezea sana. Ni kocha ambaye anajua. Na huyu kocha, so wanasema kama makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kwanza unajua kocha wetu anaitwa nani?
Pedro Goncalves.
Ai. Nani umesikia wapi hilo jina wewe?
Bwana, si ndio linavyoandikwa?
Hebu haya, kuwa serious.
Basi tamka wewe.
Kama uwezi ita kocha Pedro. Kama hata hiyo Pedro pia inakushinda kwa sababu unaweza ukaishia kusema Pedri, kumbe ni Pedro. Ita basi hata kocha Mreno wa Yanga tutakuelewa. Sasa wewe unatuitia kocha wetu jina gani? Anaitwa Pedro Gonçalves.
Bwana.
Nakwambia huwezi ukaelewa mambo hayo. Sasa wewe jina Gonçalves umeshindwa wewe. Utaweza majina makubwa wewe kama nani chlorofluoromethane utaweza kulitamka wewe?
Hiyo ni linguistic science ya lugha.
Sasa wewe huwezi ukatamka. Huyo kocha wetu ni sayansi ya football, wala sihitaji zaidi kumuelezea. Hata wajibu uwanjani.
Bwana official Kevo wanasema kwamba amewakumbusha Roberto Carlos Prime, shuti la Zimbwe Junior, shuti la mbali.
Na ndio faida ya kuwa na mchezaji X factor kila eneo. Tuna X factor kwenye kiungo, tuna X factor kwenye ushambuliaji, tuna X factor kwenye beki material ya Dickson Job, big brain defender, tuna X factor goalkeeper mithili ya Djigui Diarra. Sasa hizi tumemuongeza X factor kwenye flanks za pembeni, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Unajua mechi za Yanga ukiziangalia ukamwangalia na man of the match havijapishana shi. Kuna timu unakuja unaangalia mshambuliaji sijui kiungo amepiga free kick, amefunga na kagoli ka penalty magoli yake mawili, baadaye unakuja kumuona kashika kile kituzo cha man of the match.
Timu gani hiyo?
Mimi sijui, lakini unaijua.
Unaiogopa?
Mimi hamna timu naiogopa hapa.
Itaje?
Mimi timu nilizokuwa naziogopa ni mbili tu, kama ulikuwa unanifuatilia tokea ligi inaanza. Niliwaambia either Mbeya City au Mtibwa Sugar, kwa sababu ligi iliyoisha hawakuwepo. Wote tuliomaliza nao ligi ambao walibaki, niliwaangalia sajili zao, mienendo yao, nikajua kabisa hamna hata mmoja anaweza kutuchallenge ubingwa. Nilitegemea Mtibwa atakuja na surprise. Alama tatu kashaziacha. Mbeya City kweli ameni surprise. Nimeishia 0-0 pale Sokoine kwenye shamba la mpunga.
Bwana we.
Ngoja tuangalie hizo nyingine za nyumbani kwangu itakuwaje. Ndio timu pekee nilikuwa nategemea, yani nilikuwa nategemea zitaweza kuni surprise ni Mtibwa na Mbeya City, maana sikuwa nazo kwenye ligi msimu ulioisha. Hizi nyingine zote hakuna hata moja ya kuni challenge. Turudi kwa Zimbwe Junior JR. Umeona kiwango chake? Anakaba, anashambulia, anacheza aerial balls, Sliding tackling anacheza na anafunga pia. Usisahau anafunga. Zimbwe alisema ni mzee, sasa wenyewe watapima. Zimbwe anapiga cross hadi yuko nyuma ya uwanja. Yaani sio tu lazima awe kwenye flanks ndo apige cross. Kwa tu sisi Zimbwe sio tu usajili. Ni nyota ambayo tumeileta kwenye kikosi. Kwanza ni experienced player. Ametoka kuivusha timu hatua ya makundi juzi kwa Mkapa. Leo anatupa goli la uongozi. Na kiukweli tulihitaji goli kwenye mchezo wa leo ili timu kuweza ku cool down. Ni goli ambalo pengine limechangia kutupa alama tatu. Hata kama ikuwa asingefunga bado Zimbwe angeweza kutupa alama tatu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumemleta kuja kuonyesha ubora kwenye kikosi. Hatujajaza nafasi. Na tunajua anawauma kweli kweli, kwa sababu ukiangalia replacement ya Zimbwe kule ni kifo na usingizi.
Wapi huko?
Sasa kwani Zimbwe ametokea Mbao FC?
Kwa watani zenu.
Jibu unalo afu unauliza wapi tena shehe? Mbona mwandishi unachimba chimba sana? Sisi hatutaki kuwapa mileage yao.
Ni kama unakwepa kwepa hivi.
Tunawaogopa sasa. Imefika sehemu sasa tunawachezea kila siku, tunawafunga. Imefika sehemu tena wanajinadi mtaani hawajaridhika. Juzi niliona wako na kampeni hawajaridhika. Wamefungwa mara 6 hawajaridhika. Wiki ya Mwananchi tumewapa na kichwa pia wajaridhika. I promise you mara ya 7 tutahakikisha vilio vya hawajaridhika unaviona vikiwa vimeisha kabisa mtaani, havipo. Si hawajaridhika?
Umesikia kwanza pila la watani zenu?
Pira gani hilo?
Inaitwa Pila Tattoo, Pila Pantev.
Ndio lile nililoona juzi zidi ya wale nani sijui Nsingizini sijui Nsongozini.
Nsingizini Hotspurs.
Mshambuliaji hujui ni nani? Yule mchezaji wao ndo hata Zuena kubadilika hivyo. Kuna mchezaji wao namba 34 hata Zuena kubadilika kiasi hicho.
Huyu ambaye anatakiwa na Yanga.
Nani wewe ulikuwa ni mtego huo kaka, ulikuwa ni mtego huo.
Bwana we.
Sisi tuna mambo yako.
Kevo, acha mambo yako.
Yanga ni timu ambayo tunataka wachezaji wote wapambane uwanjani. Dumbe anapopambana uwanjani, Lassine Kouma anapopambana uwanjani. Sisi hatutaki wasindikizaji she. Namba 34 juzi alikuwa ni msindikizaji. Namba 10 ni kama mimi huwezi amini, juzi nilikuwa Benjamini pale.
Taje.
Namba 10 wao imetokea faulu ndio namuona kumbe yupo uwanjani. Yanga hatutaki wachezaji wa design hiyo. Tunataka wachezaji ambao kuanzia goalkeeper tunakuona muda wote dakika 90, mshambuliaji tunakuona dakika 90. Yanga ni timu kubwa she. Usifananishe na timu. Kuna timu umeona imechukua mchezaji yuko kitandani, anapona yuko mafichoni, tunaamua amepona dakika 3 tunaona karudi kitandani.
Bwana.
Yanga sio timu ya kusajili wachezaji injury prone she. Yaani Yanga itofautishe kabisa na yaani yeye engineer aende sokoni akatafute wagonjwa. Hebu kuwa serious kaka. Kuwa serious. Yanga ni timu ambayo sasa hizi kwanza tushajiweka. Na wengi mnachonga. Yanga mmeshaangusha alama 2. Tunajua pa kuzipata she.
Wakina nani hao?
Tunajua pa wakina nani sasa mimi na wewe hatujui. Ila Yanga timu inajua wapi itazipata. Tumeangusha kwa Mbeya City lakini tunajua wapi. Hata tunaweza tukaangusha nyingine 3, lakini tunajua tutapata wapi 6.
Sasa tuambie unazipata wapi? Au mwenyewe hujui?
Utaona tutapozipata. Si ligi bado inaendelea, ligi ni marathon. Michezo si inakuja. Utaona tutapoenda kuzipata she.
Bwana Official Kevo, licha ya kuwa kwenye nyakati ngumu, lakini wananchi wanamuonesha unga mkono, wanamsupport kwa kila hali. Ni good thing kwa mchezaji kukipokea kutoka kwa mashabiki zake. Prince Mpumelelo Dube.
Na tunajua anachofanyiwa. Yako mengi ya nje ya uwanja Dube anafanyiwa.
Kipi anafanyiwa?
Yapo mengi ya nje ya uwanja Dube anafanyiwa.
Yapi hayo?
Ila sisi tunawaambia jamani. Jamani, hii Yanga ni kubwa. Mmekaa kikundi sijui mna walamba ukwaju sijui mmekaa mnaoka ice cream kule.
Bwana we.
Tunawaambia jamani, hii Yanga ni kubwa. Mchezaji sio mtumwa useme atacheza kwenye timu yenu milele.
Bwana we.
Zama zake huko kwenu zimeshaisha. Sasa hizi yuko kwenye timu yetu, tunahitaji afunge magoli. Ni swala la muda, Dube atakaa sawa. Unajua Dube angekuwa mshambuliaji mbaya, Yanga si hatupendi vitu vibaya. Asili yetu si hatupendi vitu vibaya.
Yeah, sure. Ndio.
Dube amekuwepo hapa msimu jana.
Ndio.
Goal contribution ukimtoa Prince Dube, nitajie mshambuliaji yoyote kwenye ligi yetu ambaye alikuwa anamkaribia hata Prince Dube kwenye goal contribution.
Dube mwenyewe.
Sasa it means ni mchezaji mzuri anapitia kipindi kibaya. Cristiano Ronaldo ashakaa mechi 8 hajafunga. Lionel Messi ashakaa mechi 7 hajafunga wala hajaassist.
Bwana
Ni jambo la kawaida sana, wala Dube asitolewe mchezoni kiaina. Dube yupo na bado yuko kwenye timu yetu na atafunga magoli. Na tunajua Dube anawauma sana kwa sababu wanajua Dube ni mnyama jinsi gani. Hao wote wanaomshadadia Dube sasa hivi sijui striker mijasho, wote washawaadhibu. Dube atarudi kwenye ubora wake, Dube tunaomjua atarudi na inshallah magoli ataanza kufungwa.
Sasa Kevo, wakina nani wanaomfanyizia au unaogopa hii vita utaishindwa mapema?
Bwana mimi sijaumbiwa kumuogopa mtu.
Sasa wakina nani?
Sijaumbiwa kumuogopa.
Mtu.
Jamani. Anayemloga Dube anaishi Chamanzi.
Nani?
Anayemloga Dube anaishi Chamanzi mpaka anachapia tena. Vinakwaza she. Anayemloga Dube amesikika kila siku kwenye hizi maike zenu anasema atadili na Dube.
Nani huyo?
Jamani. Anajulikana.
Wewe unamuogopa kumtaja?
Watakwambia watu kwenye comment ni nani anamloga Dube.
Kwa maana
Jamani msaidieni huyu mwandishi akipandisha kazi yake ni nani anamloga Prince Dube. Dube afungu. Wanamloga kaka.
Unajua ni watu wanamuonea wivu Prince Dube. Hata move yake kuja Yanga ilikuwa ni yani watu hawaamini kama atakuja Yanga. Sasa huyo Dube anayelogwa bado anafunga. Kuna watu mshambuliaji wao alikaa mwaka mzima hajafunga goli. Siku 368. Sio 63, 63 sijui na robo sijui 64. Kuna mshambuliaji alikaa siku 368 hajafunga goli. Ila hujaona wehu kikundi cha wauni kile cha mitandaoni kikikaa kikimchambua. Lakini kwa sababu Dube ni wa Young Africans, si ametoka kufunga juzi, amefunga dhidi ya wale Wiliete Benguela away. Unaweza ukasema Dube hajafunga goli labda miezi 6 iliyopita. Anavyo nangu. Lakini kuna mshambuliaji wa timu X amekaa siku 368 hajafunga goli kwenye ligi kuu ya NBC. Wala hamna yoyote aliyobwabwaja. Lakini kwa sababu Yanga inaongoza kupigwa mawe mitandaoni, ni kikundi cha wauni kinakaa kinaanza kuelezea Dube sijui anafanya hivi, Dube hana hadhi ya kucheza hivi. Wewe umeshiba kiporo chako unatuambia Dube hana hadhi ya kucheza Yanga. Yale magoli last time last season nani angefunga magoli? Bwana, hawa wachambuzi hawa mnao waojioji hawa, wengine kichwani kwao hawako sawa, au wengine wanajifyatua tu akili. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye hajui ubora wa Prince Dube.
Sasa yeye Kevo, na wewe jifyatue akili, wataje wanaomfyatua akili Dube.
Wewe mbona umekazania ni wataje? Kwa nini wewe usimwombee tu dua mchezaji akarudi kwenye momenti yake akafunga?
Bwana Dua anaombewa sana.
Wewe unahisi nani mimi nataka kumtaja hapa? Maana inaonekana unakazania sana, yani wewe unanikazania sana kama unamjua.
Mimi ni wale ambao ni haters kwa upande wenu.
Ni kina nani hao haters unaona kwa upande wetu?
Haters kwa upande wenu. Wala usiotokea mafanikio ya Young Africans.
Ni kina nani hao?
Kwa wapinzani wenu wakina nani?
Ni kina nani hao? Umeona jinsi ulivyokuwa ngumu hata kuwataja hao haters. Na mimi basi siwezi kukutajia wewe. Kwa sababu nikimtajia unajua zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Sisi tunalijua. Si lazima alikuli likakwisha. Tutadili nalo. Ekuwa unamuona yule alikuwa akicheza timu ya taifa anafunga. Akija Yanga ni kama yuko down. Tumemwagua sasa hizi Ekuwa ameanza kufunga tena magoli ya kideoni. Na binafsi tokea nimeifuatilia ligi ilivyoanza msimu huu, goli la Celestine Ecua ndo goli bora la ligi mpaka sasa hizi as we speak. Sasa goli la nani umeliona? Yale ambayo ameweka mtu anaweka mguu hivi, sijui ameweka hivi. Goli assist imetengenezwa, goli limepikwa. Lile ndo goli bora la ligi mpaka sasa hivi so far kaka.
Bwana Kevo, tuiachie kamati, sisi tukushukuru sana.
Hiyo kamati ndo sitaki kuisikia. Hiyo kamati inatafuta hela ya tuzo za mwezi wa 12 kwa hasira. Kuna timu nimeona imepigwa faini milioni 20. Kuna nyingine nimeona imepigwa faini milioni 30. Jamani, tunajua mkujiandaa na tuzo. Si lazima mtoe hizi tuzo jamani. Hizi timu ni ndogo.
Ngoja kwanza.
Tatizo la tatu unampiga mtu kweli, unampiga mtu sijui faini milioni 20, unampokonya alama 3. Jamani, hela za tuzo zinatafutwa kwa kaka, sio lazima hizo tuzo wanazozitaka kuzitoa kaka.
Ngoja. Sawa, ila Dube muombeeni. Dube muombeeni.
Wewe Kibu alivyokaa miaka siku 368 ulimwombea?
Kibu ni quality yake ilikuwa inamshusha.
Quality ipi? Wewe Dube umuone anacheza vizuri?
Sasa hivi karudi kwenye mfumo, kafanya mazoezi.
Dube hafungi tu, lakini kucheza vizuri anacheza.
Lakini kwa quality ya Dube inatakiwa acheze winga kuanzia sasa.
Kwa hiyo siku hizi watu wa Simba mmeanza kutushauri sisi wachezaji waongeze quality.
Of course kwa Dube inatakiwa aongeze quality bado.
Wewe kwako yupi mwenye quality?
Mwenye quality pale naye Soa.
Amefunga magoli mangapi ligi kuu?
Bado hajaanza. Bado hajaanza.
Hajaanza mechi gani hajacheza sijui.
Bado hajaanza. Anataka afungulie turbo.
Ana magoli mangapi kote kote mpaka huko mnapojifungia Bunju? Kafunga mangapi?
Ana goli moja mpaka sasa hivi.
Prince Dube ana goli ngapi?
Dube ana goli moja pia.
Ni nini sasa tunaongea hapa na tunaendelea kubishana?
Lakini quality ya mchezaji ambaye anaonekana anaonyesha Dube anapata nafasi 5 anakosa zote.
Quality ipi? Nafasi haziji hivi hivi kaka, nafasi zinatengenezwa.
Anapata nafasi 10 anakosa zote.
Hawa ni wehu. Nafasi haziji hivi hivi. Kuna nyakati Clement Mzize alikuwa anakosa magoli, lakini ndio mchezaji alikuwa anaongoza kutengeneza nafasi. Ukitoa tu kufunga kwa Dube, kila kitu uwanjani anafanya excellent. Amepoteza mipira leo ambao unasema hapa hakupaswa kupoteza. Swala la kufunga ni swala la muda. Kuna washambuliaji wote wanapitia kipindi kigumu.
Yeah, of course. Sikiza Kevo, of course tukizungumzia mpira, Dube anacheza mpira mzuri ila hana zile nyakati za kuweza kufanya kitu ambacho anakitarajia.
Kwa hiyo watu wa Simba mnataka nyakati nzuri kwa Dube.
Subiri sasa, subiri sasa. Hana zile nyakati.
Wanapoelekea hata Dube hajawaridhisha. Wanapoelekea hata Dube hatawaridhisha. Akija kwenye timu yetu wafungi, kuna jambo lipo hapa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepiga bonge la kevu. Yaani mpaka sasa hizi magoli yamefungwa mengi ligi kuu ya NBC tokea imeanza. Lakini goli la Celestine Ecua kwangu mimi ndo goli bora mpaka sasa hizi tokea ligi imeanza. Yanga tumeshinda kwa kurelax, Djigui Diarra mwendelezo ni ule ule, clean sheet yake ya tatu. Hivyo mdogo mdogo tunaondoka, kama tuondoke lakini ndo tunaondoka hivyo.
Na wanasemaga biashara asubuhi, mahesabu jioni. Biashara tumeianza vizuri kweli kweli.
Bwana, kwa upande wa Shabalala, Zimbwe Junior yule ambaye alikuwa hapewi nafasi ameweza kupewa nafasi, lakini umetazamaje kiwango chake kwa saizi ameanza pia kuscore?
Zimbwe anazidi kutuonyesha kwa nini Engineer Hersi alikuwa anapambania saini yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Fullback bora kweli kweli kwenye ligi yetu ya Tanzania. Pengine huu ni msimu wake wa 7, wa 8, wa 9 kwa ubora, na kwenye misimu takriban mitano ya mwisho hauwezi ukataja kikosi bora cha msimu usiliweke jina la Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Kwa hiyo unapomsajili fullback wa aina hiyo unajihakikishia magoli, unajihakikishia kuzuia zaidi. Leo amefunga goli ambalo pengine lilikuwa linaelekea kutupa alama tatu muhimu. Lakini ndio hivyo, tunazidi kumpa muda. Unajua anabadilishana na Boka. Leo namuona Boka anacheza, kesho namuona Zimbwe anacheza, na ndio timu yoyote ambayo iko very strong. Wa substitution anaanza, wa kuanza anakaa bench, anawekwa bench na mtu ambaye anaanzia sub. Lakini ndio hivyo, kwetu sisi Zimbwe tu sio usajili, ni zaidi ya ushindi. Wako watu wengi tushawachukua kutoka Simba Sponga, lakini kwetu sisi Zimbwe tumemwangalia kwa jicho kubwa kweli kweli. Kwanza ni experienced player, ni mchezaji ambapo hata kwenye mazingira magumu anakupatia matokeo. Tazama kipindi cha kwanza kilivyokuwa kigumu kwetu sisi Young Africans. Mtibwa aliziba mianya kila sehemu, lakini Zimbwe kwa kutumia utashi wake, uzoefu wake, ana dribble mara moja, anatandika mkwaju, unamshinda goalkeeper, mpira unaenda kwenye nyavu. Kipa anaokota kimiani, tunarudi tena kuja kutafuta goli la pili kabla ya kuwa kufunga. Kwa kwangu mimi Zimbwe ni alama ya ushindi kwetu, haswa kwenye mechi ya leo. Na amedeserve kuwa man of the match. Unajua kuna mechi unaangalia tu uelewi mtu amekuwaje man of the match. Mara amepewa penalty amepiga, mara amepewa free kick amepiga, vigoli vya ndondokela na anakuwa man of the match. Lakini man of the match ya Zimbwe ukiiona mkononi ameishika na ukaenda kumwangalia kwenye dakika 90 unaona yes, ana deserve kuwa man of the match. Ni usajili mzuri, wala ni usajili ambao tulikuwa tunategemea kabisa, hatuwezi tukauelezea sana. Unakuja kiwanjani kulipa na unaendelea kulipa. Ametoka kutuvusha kwenda hatua ya makundi. This time ametupa tena goli ambalo lingeweza kutupa alama tatu kama sio haikuwa. Yaani goli lake ni goli ambalo limefungua nyavu kwa upande wa Young Africans. Ni mchezaji mzuri, sihitaji. Yaani mimi Zimbwe nilikuwa na afu nzuri, mimi sio mnafiki. Ulikuwa unanioji kila siku nakwambia Simba pale kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Muda mrefu.
Kwenye supu kuna kipindi pale mlikuwa mnaniweza kumwambia Yanga tunakosa mtu kama Zimbwe. This time yuko kwenye timu yetu sasa namchambua vipi? Zimbwe marvelous kwenye mchezo wa leo. Na tokea amekuja Yanga mimi sidhani kama kuna siku amecheza vibaya. Anaendelea kuapprove what wrong kwa uwezo anaoendelea kuonyesha kiwanjani.
Bana, kocha Pedro, timu yake kwa maana mechi yake ya kwanza, kuna namna ambavyo umemtathmini kwa utulivu ambao
Of course ni kocha ambaye amepata vibali saa 8 mchana kuelekea mechi ya saa 10. Lakini angalia jinsi anavyoitengeneza timu. Angalia Ali anapenda kusema ni sayansi ya mpira. Na sasa na kocha sisi tunamwahidi sisi tutakuwa catalyst ya kuspeed up chemical reaction kila uwanja anaoenda. Kila uwanja anaoenda si mashabiki tutakuwepo. Ni kocha mzuri. Unajua aliyetoka na aliyeingia kabisa unaona sasa kuona Yanga ina utofauti. Zimbwe anakaa na mali, Boka anacheza, Izra amerudi kwenye kiwango chake, Duke Abuya unamuona yule pale ana flop 1 2 3. Yaani unaona kabisa kuna kitu hapa kimeongezeka. Kocha Pedro Goncalves, kwa sababu naona waandishi wa habari mna kocha pia chapia. Anaitwa Pedro Goncalves. Yaani wewe Jadu nimemwona asubuhi anasema sijui Pedro ni nini. Jamani huyu anaitwa Pedro. Ukishindwa basi ita kocha wa Ureno au kocha Pedro.
kocha Ureno, kocha Pedro.
Ili la mwisho mtakuja kuuma meno ndugu zangu. Kocha tunaye na tunatamba naye na kiwango cha kocha tumeanza huyu ni kocha ambaye amepata vibali ndani ya masaa mawili, ameenda kuiongoza timu kupata magoli mawili.
Lakini kuna kitu ambacho amekiona.
Sisi tumeridhika, yani sisi we are happy kwa matokeo ambayo tumeyapata na tunaendelea kuangalia day after day timu yetu inaongezana. Uzuri tunaendelea kuokota alama, tuko kwenye makundi, kuna mechi 6 za kwenye makundi, ligi ni marathon. Tumeangusha 2 Mbeya lakini tunajua wapi pa kuzipata. Uzuri hata wewe pia unajua wapi tutazipata alama zetu zilizoziangusha.
Mtazipatia wapi? Si bado? Mimi sijui.
Yaani sisi tukiangusha kwenye timu ndogo, tunajua kuna mai wetu tutachukua alama, kuna Azam tutachukua alama.
Kwa hata kama zingekuwa sita sawa.
Kwa hiyo yani wewe Yanga akiangusha alama kwenye timu ndogo usiogope. Sisi tunaogopa kuangusha alama kwenye big game. Kwa sababu watoto hawa tunawachukulia tu kawaida. Kwa hiyo hizo alama 2 za Mbeya City zilizoanguka pa kuzipata tunajua. Tena tunaweza tukapata mpaka hata 6 mpaka 5.
Kwenye mechi gani sasa?
Hiyo mechi sasa tunakupa vipi kodi? Tukupe kodi ili wakajiandae. Sisi tunajua pa kuipata na ni lazima tutaipata. Yaani hizo hiyo Disemba umesema wewe, sisi tunajua pa kuzipata hata kama ni kesho.
Desemba sio mbali.
Yaani hizo alama 2 waza sikupambaze. Sisi tunaweza tukawa nyuma alama 5, lakini sisi tunajua hizo 6 tutazipata wapi ili kuwa juu kileleni. Kwa hiyo hilo ondoa shaka kabisa. Yanga kutetea ubingwa, here we go. Dumbi anarejea, Lasin Komo umeona amepewa nafasi, Musa Balakonte umeona amepewa nafasi. Si unanielewa hii Yanga ya mseto, yani kocha amekuja leo leo lakini kuna wachezaji kashaanza kuwapa nafasi. Leo amecheza karibu wachezaji takriban 14 15. Umemwona Offen Chikola, Lampard wa Morogoro yule. Umeona anavyo control mali. Sasa kabla ya kuanza kumuelezea Chikola, kwenye winga nyingine kule kwa kuna mtoto anaitwa Edmund John. Hajapoteza mali hata moja. Leo nilikuwa nakaa uwanjani namuangalia.
Yaani kwenye swala la control yeye kwake sio shida. Kwa hiyo kwangu mimi usajili tumefaulu sana. Japo watu wengi wanasema usajili wa Yanga msimuni kama wamevurunda, lakini usajili wa Yanga umelipa she.
Walikuwa na beza kwamba
Angalia anavyocheza Edmund John, angalia anavyocheza Offen Chikola, angalia anavyocheza Zimbwe, angalia anavyocheza Mohamed Doumbia, angalia anavyocheza Lassine Kouma. Oya, usajili umelipa na utaendelea kulipa ndugu yangu Mavala.
Bana, shukrani sana.